إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayestahiki kushukuriwa kwa neema nyingi alizotuneemesha Allah Azza wa Jalla. Neema ya kujaliwa kuwa sisi ni Waislamu, neema ya kuwa sisi ni umma wa mwisho, ya kufanywa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume wetu, hata neema ya leo kuweza kukutana wakati huu kwa ajili ya kukumbushana, hii pia nayo ni neema yafaa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi tutakapomshukuru atatuongezea. Mwanadamu akikufanyia wema, dini ya kutaka umshukuru, na ukiacha kumshukuru basi Mungu anaikana hata shukurani yako kwake. Yani kuikana ni kuikataa. Man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Appreciation mnasema, mtu akikufanyia zuri unamwambia shukran, ahsanta, na inahimizwa katika dini kuwa ni jambo zuri. Hivi wewe kwa akili yako ukikaa kufikiria ni neema ngapi alizotuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata tukitaka kuzihisabu yeye tayari kashatupa habari kuwa hamtoweza huo, hilo hamtoliweza. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hamwezi mkafikia kujua idadi yake. Kwa hiyo ikiwa kuna afaaye kushukuriwa zaidi ni Allah. Mwanadamu ukimshukuru hana chochote cha kukuongezea. Wewe mshukuru naye atakushukuru, lakini Allah ukimshukuru atakuongezea. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Kama Mungu yotuambia ni shukuruni kwa maslahi yenu nyinyi, hana chochote Mungu anachopata kwa sisi kumshukuru, haiongezi ufalme wake, na tukikufuru pia hatupunguzi ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Falhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tunamshukuru Allah, tumefikia 1 billion na milioni 8, 1.8 billion Waislamu duniani. Kuna wanadamu milioni 5 duniani hawamjui Mungu. Sikwambii wale walioleta taharifu kwenye dini zao na waliokufuru na waliofanya shirki kwenye dini zilizojaa ulimwenguni za batil. Waliomwamini Mungu wamekuwa wao ni 1.8 billion. Ikiwa wanadamu duniani wote kwa ujumla ni bilioni 8. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, Waweza ukajiuliza wewe, kwenye bilioni 8 Waislamu ni 1.8, na mimi na wewe tukawa ni moja katika hao. Ukizingatia hilo utasema alhamdulillah. Hata kama ulimi wako usema alhamdulillah, moyo wako utasema alhamdulillah. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye leo itakuwa ndio mada yetu. Lakini pia kabla ya hapo ni washukuru wenyeji wa eneo hili, wasimamizi wa msikiti huu kunipa nafasi hii siku hii ya leo, nafasi adhim kukalia kiti kinachokaliwa na maulama na mashekhe si mchezo. Mtu kama mimi nakalia kiti kinachokaliwa na Sheikh Salum Sabbah. Allahu akbar. Hii kwangu ni fursa adhim na ni historia. Mungu amhifadhi shekhe wetu. Nilipata kuonana naye mwaka jana, niliswali huu msikiti. Kwa bahati nimefika mwisho mwisho, alikuwa shamaliza darasa yake. Tukakutana nje pale, tukasuhubiana kwenye gari, mimi na yeye, nafikiri na Sheikh Jamal, kwenda nyumbani kwake. Basi nilipata ule muda kidogo kukaa kwenye gari, tukawa tunazungumza. Nilimuona ni katika wale nawadir, yani watu kidogo leo wenye fikra nzito, wenye kupiga kelele leo ni wengi kama kina sisi, lakini wenye kuzungumza kwa hikma na uelewa na fikra ni wachache. Sheikh Salum naweza kumuita mufakkir. Kulingana na ule muda mchache nilisuhubiana naye, nilimuona na vitu vingi sana na yuelewa vitu vingi sana. Kwa hakika nilifaidika na nilifurahi sana kuonana naye na kujuana naye, japo muda ulikuwa ni mchache. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala kapanga mwenyewe kuwa katika mwezi wa 9 tarehe 15 utakwenda kutoa muhadhara, ukalie kiti ambacho anakalia Sheikh Salum Sabah. Kwa hiyo Mungu amjaze kheri yeye, awajaze kheri nyote, na nyote Mungu awajaze kheri kwa kunipa nafasi hii mimi kuzungumza mbele yenu watu wa mtaa huu. Mimi ndio nafaa kuwashukuru nyinyi zaidi, maana ningekuja hakuna mtu hapa, sidhani ningepata ujasiri wa kuweza kuzungumza peke yangu. Kwa hivyo Mungu awajaze kheri. Ama unwan ya darasa yetu au muhadhara wa leo, tutamzungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kama kawaida ni vizuri siku zote yale unayoyazungumza yanasibiane edha na hali ya mujtama au na matukio, huwa ni vizuri zaidi. Hata ukiangalia wale mahodari wenye kuzungumza wakuambia likulli munasabatin maqal, kila mnasaba una maneno yake. Tasikia Ramadhani ikifika tarehe 17 watu wakuambia vilipiganwa vita vya Badr, basi makhatibu wote utaona ile siku tarehe 17 wanazungumza vita vya Badr na matokeo yake. Ikifika Mi'raj watu watataja habari ya Isra, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Katika mwezi wa Muharram utapata watu wazungumzia mwanzo wa kuanzishwa tarikh ya Kiislamu na hijra na habari ya hijra wa hakadha. Na sisi tuko kwenye mfungo 6. Hakuna shaka kwamba huu ndio mwezi, na hiyo ndio kaulu rajih. Mfungo 6 ndio mwezi aliyezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sioni kama kwa wakati huu na siku kama hii ya leo, siku ya leo ambayo ni tarehe 12 ndio tarehe ashhar, japo kuna tofauti baina ya wanachuoni kuhusu hasa tarehe ya kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tofauti zote ziliopo, lakini ashhar, yani inajulikaniwa sana, ni tarehe 12. Hivi mimi niwaulize swali, mwezi kama huu, siku kama hii, atasahulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kweli aweza akasahulika? Yani tusimtaje, tusimzungumze, tusimueleze na kama kwamba hakuna chochote kilichotokea. Hali yawezekana kweli? Mtu ambaye fi qulubina, yuko ndani ya nyoyo zetu, Hatuamki usubuhi ila tumkumbuke, hatumtaji Mungu ila tumtaje, si katika swala zetu, si katika ibada zetu, bali yeye ni kudwa kwenye maisha yetu. Iwe siku kama ya leo ipite tusimkumbuke hata kwa kumweleza ni nani, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kweli yawezekana hilo? Basi hilo limenifanya na mimi nione sitokuwa na lengine la kulizungumza siku hii ya leo litakokuwa mbali na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi zake hazichoshi, habari yake, yani Muislamu hachoki kusikia habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tunataka tuzungumze baadhi ya sifa katika tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tupate kudwa, kielelezo. Kweli kabisa Waislamu tumeacha mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumekuwa mbali na mafundisho yake, na hilo liko wazi na dhahiri kwenye maisha yetu. Kwani haya yanayotukumba leo, matatizo ambayo yametufika ya kijamii, ya kifamilia, ya kisiasa, ya kiuchumi, yote haya ndugu zangu ni kwa sababu sisi tumemuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lao ingekuwa twafuata mwenendo wake, tumemweka mbele kama kiigizo chetu, tusingepata hii shida sisi leo, wala tusingekuwa hapa tulipo leo. Hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kukumbushwa Waislamu ili daima hili libaki kwenye akili zao na walipe umuhimu mkubwa kwenye kufundisha familia zetu, wake zetu, watoto wetu, jamii yetu kwa ujumla, man huwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sifa zake ni zipi na tabia zake ni zipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Hakika mumekuwa na kiigizo chema nyinyi kwa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa yoyote anayemtaraji Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, kwa yoyote anayemtaraji Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, kwa sababu yeye peke yake ndiye atakayekupa mwongozo wa kukufanya ufaulu hapa duniani na kesho akhera. Ama kama wewe huna haja na Mungu wala huna haja na siku ya mwisho, khiari yako fuata njia za wote wale unaowaona wewe ni role model kwao, wafuate pale watakapokupeleka ni pale watakapokwenda wao. Lakini kama wataka mafanikio ya dunia na mafanikio ya akhera, uende atakapokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfanye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kielelezo chako, utafaulu duniani na kesho akhera. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa hasa kuja kutimiza tabia njema. Innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hasa nimetumwa mimi kuja kutimiza tabia iliyokuwa njema. Wanachuoni wanatueleza ikitumika lugha hii kwenye sentence yoyote au habari yoyote ni kuonyesha umuhimu wa jambo. Mfano, Alhajj Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hija ni Arafa. Hal hivi hija ni Arafa kweli peke yake? Hakuna mambo mengine? Hija na mambo mengi. Hija ina arkan, hija ina wajibat, hija ina sunan, hija ina mambo yenye kuharibu. Lakini kusema alhajj Arafa ni kuonyesha kwamba Ibada ya Arafa ama nguzo ya Arafa ina nafasi kubwa katika ibada ya haji. Hamna Arafa, hamna haji. Tumeelewana? Mtume sallallahu alayhi wasallam katumwa na mengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katumwa kuja kutoa watu katika shirk na kupeleka watu katika tauhid. Katumwa na kalimat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katumwa kuja kufundisha watu jinsi gani watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kusema Mtume innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa kuja kutimiza tabia njema, ni ishara ya kuwa tabia njema ina nafasi kubwa kabisa katika maisha ya Muislamu. Ni kama kuambiwa ikiwa zile ibada zote mnazofanya ndiyo misingi ya kuwapelekeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akhlaq ndiyo athari ya zile ibada mnazofanya. Swala inayokurubisha kwa Allah, usomaji wako wa Qur'ani unaokuleta karibu na Allah azza wa jalla, ibada yako ya saumu inayokuleta karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, isiwe na athari yoyote katika maisha yako ya kila siku, basi umefanya kazi ya bure. Hata tunapotaka kumsifia Muislamu, huyu ni Muislamu wa kikweli kabisa, huwa tutaangalia zile akhlaq zake, na akhlaq hazipatikaniwi ila kwa mtu aliyefahamu maana ya dini, ila kwa mtu anayejua kwamba akhlaq ndiyo athari ya zile ibada zote anazofanya. Yamkinika kweli mtu awe ni mtu wa Mungu kisha nje kule awe na sifa zote mbaya. Yamkinika mwenye kuswali na mwenye kufunga, mtu amekwenda haji, mtu yuaishi na Qur'an, kisha awe mwongo, mwizi, hana uaminifu, hana ahadi, mlevi, yawezekana? Sasa pale mnapomuona mtu ana tabia nzuri, ile ni athari ya kuwa karibu kwake na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi leo tunataka kumwangalia mtume sifa zake katika hizo akhlaq. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa ndiye mwenye tabia njema kuliko mtu yoyote mwingine. Famtaz bisidiq wal amana wazuhud washajaa wasabr warifq wallin. Hizi zote ni katika sifa zake na tabia zake, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni qudwa, ni kiigizo kwenye maisha yetu yote, na atakuwa amekosea atakayemuiga mtume kwenye jambo moja kisha akadai yeye ni mfuasi wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Na humpati mtu huyu kwa huyo mtume ila kwenye kuswali tu. Lakini ukija ukimwangalia huyo huyo mtu katika akhlaq, zero, hana kitu, haelewani na mtu, haelewani na mama yake mzazi, haelewani na mkewe na wanao, haelewani na ndugu zake, haishi vizuri na majirani zake. Lakini ukimwangalia madhari yake, ana madhari mazuri, kawajibika, anaswali kwa wakati jamaa, anaswali kablia, anaswali baadia, anafunga Jumatatu na Alhamis, amekwenda umra mara kadhaa, ni mtu wa kusoma Qur'ani. Kweli huyu kamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kachukua mmoja katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kachukua kwenye ibada zake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia awe na yote ili awe mfano kwa kila mmoja wetu katika nyanja zote za kimaisha. Na hii ni hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hikma ya nani? Ya Allah azza wa jalla. Kwa sababu wapo manabii waliotangulia. Kwa mfano Isa alayhi salam anaweza kuwa kielelezo chetu kwenye uongozi, kwa sababu Isa kwenye maisha yake hakushiriki kwenye siasa, hawezi kuwa kielelezo.
Isa kwenye maisha yake hatuna habari kwamba alikuwa ni mfanyabiashara. Isa hakuoa, hawezi kuwa kielelezo chetu cha mume bora. Hakuzaa, hawezi kuwa kielelezo kwetu kwa mlezi wa watoto. Lakini Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye atupigia mifano kwenye maisha yote. Kama wewe ni imamu wa msikiti na wataka kufaulu kwenye uongozi wako msikitini, mwige Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye alikuwa ni imamu. Alikuwa akiishi vipi na maratibu wake? Alikuwa akiongoza vipi watu? Alikuwa akiwaswalisha vipi watu? Alikuwa akichunga hali za watu vipi kama imamu? Hakuacha kitu, mpaka akatuchagulia sura za kusomwa. Kama wewe ni imamu kweli wataka kufaulu katika kuongoza kwako watu msikitini, msome Mtume mpaka namna ya kuswalisha watu na zile swala zake akisoma sura zipi. Uje uswalishe watu salatul maghrib, kisha uwasome watu suratul Baqara kwenye salatul maghrib. Kipindi cha magharibi ni kipindi kifupi mno, hakiwezi kuhimili aya 100, aya 200, aya 300. Unapovuta swala ya magharibi ni ishara kwamba wewe humfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume swala ya magharibi akiswalisha watu na swala fupi fupi. Huu ni upeo wa Mtume kwamba katika kila alilokuwa akilifanya sisi ndani tuna nini? Kielelezo, tuna mfano mzuri. Ama swala ya alfajiri, wewe ndio uswalie watu, usomee watu qul huwallah, kipindi ambacho mwanadamu huwa ana uzito mkubwa wa kuamka. Obviously kutakuwa kuna watu watachelewa, lakini unaposoma sura ndefu na kipindi kizito kile, utamfanya na yule aliyechelewa pia awahi jamaa, kwa sababu raka ni mbili. Sasa wewe magharibi wavuta, alfajiri wasoma qul huwallahu. Ni wazi kwamba wewe Mtume hukumfanya kielelezo katika ibada yako ya kuwa imamu msikitini. Huu ni mfano nimewapa. Sasa muangalie, mtafute Mtume wewe mwenyewe tu kwenye nyanja zote za kimaisha, salawatu rabbi wasalamu alayhi, utampata. Umeoa, wataka kuwa mume kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hatui na tufanane naye hata kwenye baadhi ya mambo, basi muangalie alivyoishi na wake zake, wallahi utafaulu. Leo matatizo mengi ya mambo ya kifamilia mengi sana. Sijui wallahi katika kisiwa hiki cha Zanzibar, huenda kwa kheri za kisiwa hiki labda nyinyi muishi vizuri mashallah, lakini haya ni matatizo yako maeneo mengi tu. Hawakutembelei ofisini mwako. Mimi nimefungua ofisi ya mambo ya ushauri wa kijamii, bali katika zile kesi zinazokuja 99 wallahi ni kesi za nyumbani, 99, 90% au 99% ya kesi zinazokuja haji mtu akakueleza habari nyingine. Mke wangu hivi, mume wangu nifanya hivi, nimekuja kuomba talaka, maisha yangu mimi napata taabu. Yani hivyo tu. Ni kwa sababu sisi hatumuigi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mume nyumbani. Katika uongozi hatuna zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi anayejali maslahi ya jamii, kiongozi anayekuwa mwadilifu, kiongozi mwenye ahadi, kiongozi mwenye ukweli, kiongozi mwenye kuhurumia watu. Yoyote anayetaka kufaulu kwenye uongozi amwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, atafaulu. Bal hata mfanyi biashara. Hiyo ni kwa ujumla. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye tabia nzuri, akicheza na watoto, alikuwa akiamiliana nao kwa upole, alijulikaniwa kwa ukarimu wake, alijulikaniwa kwa kujitolea kwake katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutoa kwake kusaidia fukara na wanaohitaji. Alikuwa akiwafadhilisha watu kuliko nafsi yake. Washibe watu, yeye alale na njaa; wapate watu, yeye akose. Mtume sallallahu alayhi wasallam Alikuwa uradhi akose chakula lakini watu wale washibe. Alikuwa shujaa, alikuwa mwingi wa kusamehe, alikuwa yuamiliana na kila mtu alivyo, anawajua kila mtu tabia zake na anaamiliana na kila mtu vile alivyo. Alikuwa ni mtu wa kufanya mizaha na masahaba wake salawatu rabbi wasalamu alayhi. Alikuwa akikubali mwito ya yoyote anayemwalika, hamdharau. Alikuwa akitembelea wagonjwa, alikuwa hatukani wala alikuwa hapeani, manake hatoi aibu kwenye chakula. Hajilazimishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anachokipenda alikuwa anakula, ambacho hakitaki hakitii ila anakiwacha. Salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Ni mtu aliyekuwa na juhudi kubwa ya kuitafuta akhira yake bila kuiacha dunia, lakini akiifadhilisha akhira yake zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa habagui watu, hatafautishi baina ya mweupe na mweusi, wala baina ya mwenye cheo na asiyekuwa na cheo, wala baina ya fakiri na maskini. Wote alikuwa akitangamana nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akijituma mwenyewe, akipenda kutumikia nafsi yake mwenyewe. Alikuwa hapendi kuegemea sana watu na kuwatia watu dhiki. Mtume akishiriki kwenye jeneza za watu, akishiriki kwenye furaha za watu, wala hata siku moja haikutokea kuwadharau mafakiri. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Sallu ala nabiikum. Ikiwa tutakwenda kueleza moja baada ya lingine, tunaona la kwanza kabisa lililojitokeza hapa huwa sidqu wal amana, ni ukweli aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika mashtaka mengi yanayokuja, wanawake wasema wanaume warongo sana siku hizi, yani urongo umetapakaa katika maisha ya ndoa. Asema wanatudanganya tu, yani mpaka urongo imekuwa ni sifa ya baadhi ya wanaume leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana aktharu nnasi sidqa, alikuwa ndiye mkweli kuliko watu wote. Wa urifa baina qaumihi bisidqi, watu wake walimjua kwa hilo bila ya hata mmoja wao kuwa na shaka. Na nyote mwakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume aliwakusanya mwanzo jamaa zake, kisha akawaambia, nikiwaambia nyuma ya nyangwa hii, nyuma pale kuna maadui wataka kuwavamia, mtaniamini? Sikilizeni ile jawabu ya watu wake walioitoa. Walimwambia, kwa nini tusikuamini ya Muhammad? Ma jarrabna alayka kadhib, hatujawahi kusikia wewe ukidanganya. Allahu akbar. Hawa ni watu wake wenyewe wanatoka ushuhuda. Angalia ushuhuda waliotoka, walimwambia hatujawahi kukusikia ukitudanganya, kwa nini tusikuamini? Hapo sasa ndipo alipoambia lile lilokuja nalo, mimi ni mtume wa Mungu, nimekuja kuwabashiria na kuwaonya. Abu Lahab alisema nini? Nataka nyinyi, mimi muhadhara wangu upenda kusikia watu tukishirikiana. Alimwambia nini Abu Lahab? Tabban laka ya Muhammad. Mbona hakumwambia kadhab? Alikuwa hawezi kusema hivyo. Hakusema, hakumwambia mrongo wewe, alimwapiza tu, tabban laka ya Muhammad, ali hadha jama'atana, yani wewe tukusanye sisi watu wakubwa hapa na hivyo tuambie habari hizo. Na ilikuwa ni lazima akatae, kwa sababu wao walikuwa ni wale watu wakubwa, na ukubwa unaua. Siku zote mtu anayependa ukubwa, adui yake ni yule anayehisi huyu atakuja kuchukua hii nafasi. Sasa wewe Muhammad hajatuambia nini sisi? Wewe ni mtume yani sisi leo. Kwa hivyo wamaanisha sisi tukufuate wewe. Tabban laka ya Muhammad. Na huu ni ammi yake tu. Lakini hakuweza kumwambia wewe ni mrongo. Anajua ni mkweli. Abu Jahal anajua Muhammad ni mkweli. Lakini siku zote uchukivu unapopitiliza, unapomchukia mtu, utamzushia kila ambalo hana utampa. Lakini wote walikuwa wanajua kuwa Muhammad ni mkweli. Hirqal adhimu Rum, aliyekuwa ndiye mfalme wa Rum, alisema bistihalati kadhibihi, ala Allah. Huyu bwana akisema ni mtume basi ni mtume, hawezi kumdanganya Mungu, hawezi akadanganya kwa jina la Mungu. Ikiwa yeye hamdanganyi binadamu, aweza akamzushia Mungu urongo kusema amenituma. Huyu ni mfalme wa Rum, alisema haiwezekani kabisa huyu mtu kuwa atakuwa ni mtu mrongo. Ali radhiallahu anhu asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana asdaqa an-nas fi kalamihi, ni mtu aliyekuwa mkweli zaidi kwenye maneno yake. Na Ibn Kathir, Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah asema asdaqu an-nasi lahjatan, ni mtu mwenye maneno ya ukweli. Hili limekubaliwa na maadui kabla ya vipenzi, na hakuna aliyemjaribu Muhammad kwa uongo. Waumini, mushrikun, munafiqun, wote walikuwa wanajua kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawezi wakampa sifa ya urongo. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alisifika kwa amana katika maisha yake yote, kabla al-bi'tha wa ba'daha, kabla hajatumilizwa na baada ya kutumilizwa. Faqad atlaqa alayhi qaumuhu bil amin, watu wake wenyewe ndio waliompa hili jina. Jamani, sio mchezo uishi katika jamii na watu ushtukie tu wenyewe wanakuita Amin na jina lako ni Muhammad. Tuelewana lakini? Yaani mtu Muhammad kisha ushtukie mji mzima wa kuita wewe Amin, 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 Amin. Yaani muaminifu, kwa sababu aliamiliana na watu wake kwa uaminifu. Hata makabila ya Kiarabu na Kiquraish walikuwa wakitofautiana, wanamuita Muhammad Amin salawatu rabbi wasalamu alayhi, awe ndiye mwenye kutatua matatizo yao na kuwahukumia. Na kisa maarufu cha kuwekwa Hajarul Aswad baada ya ujenzi wa Al-Kaaba, kwa sababu ya lile jiwe ni jiwe tukufu, basi ilikuwa kila kabila wanataka wao wapate ile nafasi wa kuchukua lile jiwe waliweke mahali pake. Ikabidi wazozane makabila wote, wakasema mwiteni Amin salawatu rabbi wasalamu alayhi, hajapewa utume, mwiteni yeye aje atuhukumie. Ndipo akija akaja na rai yake ya kipekee kwamba katika makabila makubwa kutafute kila kabila, chukueni jiwe hili liwekeni kwenye, kama ni kilemba, kama ni nguo ambayo itakuwa na ncha ngapi? 4. Kisha makabila yale makubwa, kila kabila lishike sehemu yake, twendeni paka pale kwenye Al-Kaaba, kisha likifika pale nitalichukua mimi, sababu yeye pia ni kabila, atalichukua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wote waliridhika na hukumu ya Mtume salawatu rabbi wasalamu alaihi. Na hapo bado ni Muhammad, lakini wanamsifia kwa jina gani? Amin, yani mtu mwaminifu. Ukweli wake na uaminifu wake, tabia zake zilizokuwa njema, lilifanya Makureish wote amana zao wanampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka siku yuwahama, kuhama au kugura ndio sawa Kiswahili cha huko, yote ni sawa, sio? Naam. Alichukua zile amana zote akamwachia Ali radhiallahu anhu, hii ya fulani, hii ya fulani. Hii ni ishara kuwa wale wale waliomkataa hata amana zao walikuwa wakiziweka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya uaminifu wake. Kabla ya kuendelea, ndugu zangu, katika kila tunalolizungumza hapa haitoshi ibaki ni habari na wapa ambayo pengine nyinyi mshasikiliza mashehe wengi wakizungumza, lakini iwe ni ukumbusho. Maana mimi niko hapa siji kuwafundisha. Hii sehemu hapa ina mwalimu mkubwa ambaye huwafundisha kila leo. Mimi nafasi yangu leo hapa ni nafasi ya kukumbusha tu, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Sasa lolote tunalolizungumza kuhusu tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vyema muone kuwa hiyo tabia tunapoikosa kwenye maisha yetu sisi yatusababishia madhara makubwa na kuvurugika mujtamaa wetu, si kwenye ndoa zetu, si kwenye siasa zetu, si kwenye uchumi wetu. Jamani, urongo kwenye biashara, mwasemaje? Huharibu ama hutengeneza?
Urongo kwenye maisha ya ndoa, urongo kwenye siasa. Sasa hivyo ndivyo tunavyofaa kuzingatia tunapoelezwa kuwa mtume alikuwa ni mkweli. Haitoshi kuwa ni habari tu, inafaa tuzingatie, tuone ya kwamba tulipokosa ukweli kwenye maisha yetu tulidhurika sisi kwenye nyanja zote za kimaisha. Leo ukisikiliza watu walalamika kuhusu viongozi, muulize mtu yoyote, kwani viongozi wana nini? Ah, warongo bwana. Hivyo ukimuuliza mtu kuhusu mkewe atakwambia mrongo, hana ukweli. Ukimuuliza mke kuhusu mumewe atakwambia mrongo. Ukiuliza soko kwenye biashara, muulize mtu yoyote kitu gani kimeadhimika leo, wallahi atakwambia vitu viwili, uaminifu na ukweli. Ama sivyo jamani? Ulizeni wazee wetu ambao wameishi labda miaka 50 60 iliyopita zamani, watu wakiamiliana na mali kwa ukweli na uaminifu. Mimi nahitaji mali hata sina haja tena, sheria inasema andikishaneni, lakini watu walikuwa wakiaminiana, nenda kwa mzee fulani mwambie kufe bwana milioni kadhaa, na kwenda napewa tu, na ikifika siku analipa yote. Yani leo tutafanya hivyo sisi? Tutakwenda kwa nani leo? Urongo mwingi, hakuna uaminifu, kila mtu yuwalia. Sifa moja tu hii tayari imevuruga nyanja zote za kimaisha. Sifa gani? Ya urongo. Kwa hiyo tukimueleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli, na sisi tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tukitaka kutengenezekewa kwenye maisha yetu turudi kwenye sifa hii ya ukweli. Kuwa mkweli, kuwa mwaminifu. Sifa ya pili ni ushujaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni shujaa. Shujaa kwa maana haogopi kusema analoliona ndilo la sawa, haogopi kufanya analoliona ndilo la haki. Mwenye kulaumu shauri yake, bora Mungu ameridhika, bora hili ni la haki, bora hili ni la sawa. Na alilianza hilo toka mwanzo. Mtume aliishi Maka na Makureishi, hakuwahi kusujudia sanamu hata kwa kujitendekeza, hakuwahi maisha yake. Na alipopewa utume, basi alipambana kubaki katika msimamo wake licha ya changamoto zote na uadui na vita na watu wake na kufanyiwa hisar na kuwekewa vikwazo na kuzungumzishwa. Maana Makuraish mwanzo mwanzo kidogo walikuwa na tamaa kwamba huenda huyu bwana hivi anavyofanya, tutazungumza na wazee wake kidogo, hebu watu wache bwana, tuna mambo yetu sisi, kitoto kidogo tumekiona juzi akikuwa hapa yatima ametutia dhiki, hatuna furaha bwana, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Basi walikuwa na tamaa wao, wakiwatuma watu kila aina ya watu, wakimpa zile nini tuseme akhi, ardhi zile, yani tutakufanya hivi, tutakufanya tajiri, tutakupa mwanamke mzuri, tutakufanya wewe ndio kiongozi, achana na hii mambo, tutakupa funguo za Al-Kaaba ukitaka. Zote hizi alipewa. Mwisho wakamtuma mtu wa karibu naye zaidi ambaye alikuwa ni babu yake, ambaye ndiye aliyebaki wa kipekee anayemtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi alipo ammi yake Abu Talib, jazakallah khair. Basi walikuwa na tamaa kubwa kwamba sasa alhamdulillah tumepata mtu. Maana ammi yake alipoelezwa hakuwakatalia, alisema okay, nitakwenda kuzungumza na Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Na adabu yake na samtu yake na upole wake na kumuheshimu ammi yake, lakini akibaki kwenye ule ule ukweli wake, wala yakhsha fillahi lawmata laim. Basi alikwenda ammi yake akamwambia, bwana, mtoto wangu, nimekuja mimi, hawa jamaa bwana wakuambia bwana uachane na haya mambo, watakupa hivi, watakufanyia hivi. Nafikiri nyote mwajua jawabu ilikuwaje. Wakamwambia ammi, law wada'u shams, atana na mambo ya vyeo sio nani, law wada'u shams ala yamini wal qamar ala shimali ala an atruka hadha al-amr ma taraktu hatta yudhhirahu Allah au ahlaka duna. In short, yani hakuna maneno mengi, maneno marefu. Ammi, hawa watu achana na hao yote waliokuambia, wakiwa wataweza kuniletea mwezi waniwekee mkononi hapa, najua waniwekee mkono huu, ili tu mimi niache hili nilokuja nalo, mimi hili siliache. Aidha Mungu anipe ushindi, hili jambo lienee, au nife. Mimi nife kwa hili jambo, nitakufa nalo. Kwa lugha nyingine ni hilo, mimi nitakufa na hili jambo langu. Abu Talib akaenda akawaambia, hila zenu zimeisha, nimezungumza naye mtoto wangu, lakini na wewe unasemaje? Na yeye kwa mimi ni mwanangu huyu, nitakufa naye mimi, madamu niko hai mimi simuache huyu. Ndio wanaochuoni wanatuambia alipokufa Abu Talib ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa twafunzwa nini? Twafunzwa tulilolikosa. Wallahi, twafunzwa mawaqif, twafunzwa misimamo. Tumekuwa na wengi wanaotuzungumzia mazuri, lakini ukija mitihani wa kutaka tuone misimamo, hatuioni misimamo. Watu huporomoka wakaanguka kwa sababu ya kukosa sifa gani? Ya ushujaa. Aidha wataporomoka kwa kuogopa wanadamu, au wataporomoka kwa kuchunga maslahi yao ya kidunia, au wataporomoka kwa kuogopa lawama za watu, na wataacha kuzungumza la haki, na wataanza kuifanya haki. Hapa sitaki kusherehesha, sitaki kwenda deep, lakini vita vinavyoendelea Gaza vimekuja kutudhihirishia na kutubainishia wengi tuliowatarajia kupata kauli ya kutupa moyo kwamba wale ndugu zetu Waislamu, lakini walituambia mengine pamoja na elimu zao nyingi walizokuwa nazo. Sisi leo kwa kweli hatuhitaji elimu zaidi ya kuhitajia misimamo kwa tunaowaita ni mashekhe na ni wanazuoni na ni maimamu au na ni viongozi wetu. Misimamo ndo tunaohitaji zaidi, kwamba la haki watuambie kwamba hili ni haki, lakini maal asafu shadid, na pengine watu hao ndio wanaotuhimiza sisi tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamke mmoja tu wa Kiislamu alipovuliwa nguo na Yahudi Madina, na nyote kisa mwakijua, alivuliwa nguo, sio kwa aliuawa, alivuliwa nguo, alivunjiwa heshima yake. Mtume alituma jeshi na Mayahudi wote walitolewa Madina. Leo wameuliwa watu 40,000. Misikiti iliyovunjwa Gaza haina hisabu. Katika 40,000 wengi wao ni watoto na wanawake. Kula hawapati, na wanaotaka kuwapelekea hawana nafasi. Wanaomiliki mipaka ni watu eti ni watu wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na ndio wameifunga hiyo mipaka. Na la kusikitisha zaidi ni kupenyeza habari kwamba hao licha ya kufunga mipaka, bali wao ndio wanawasaidia Mayahudi. Na wengi hapa tunashangaa, tunaona kama haiwezekani. Mimi nauliza swali moja tu, ikiwa Qur'ani yateremka kwa mtume wetu Muhammad wakati ule, na kuna watu waitwa munafiqun, mtume yuko hai, Qur'ani yateremka, maadui waja kutoka Maka kuivamia Madina, mtume apata habari kwa maadui wamekuja 3,000, wana farasi 200, azungumza na Waislamu njia ya kujipanga, twende tukazuie hawa wasiingie huku kwetu. Mungu ashawapa ruhusa kwenye Qur'ani, udhina lilladhina yuqatiluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Watu wakaa kwenye mkutano washauriana, tutoke twende tukazuie kule nje, ama tuwaache waingie Madina tupigane nao ndani ya Madina. Yushariku fihi an-nisa'u wal atfal fi rami al-ahjar au rami al-hijarati min fawqi ad-dur wa yaltahimu al-mujahiduna fi at-turuqati wash-shawari'i hatta yaftaha Allahu alaina. Tufanyeje ya Rasulullah? Tutoke tukapambane nao nje ama tusubiri ndani? Ilikuwa ni rai baina ya vijana na wazee, waingie ili hata wanawake na wao washiriki kwa vita, hata kama ni kurusha mawe kwa juu, na mujahidun waingie kwenye vitotoro ili tuwamalize hawa. Vijana walimwambia, ya Rasulullah, lima la nakhruju ilayhim, mbona tusitoke tukawafuata? Anahnu jubana ya Rasulullah, waona sisi ni waoga, tutoke. Na kweli Mtume aliunga mkono rai ya vijana, akavaa nguo zake za vita. Watu wakawa wanamuuliza, ya Rasulullah, ndio umeshaamua? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ma kana linabiyin idha labisa lamata alharb an yanzi'aha, haikuwa kwa nabii anapokuwa ameshavaa nguo ya vita aivue tena, hatta yahkum Allahu bainahu wa baina aduwi, mpaka pale Mungu apitishe lake. Watu wakatoka. Mnajua watu 1000, Abdullah ibn Ubay bin Salul raisul munafiqin alirudi na watu wangapi? Niambieni nyinyi. Watu 300. Ukumbuke tayari watu 1000 wenda kupambana na watu 3000. Kisha hao 1000 mnafiki huyo yuwarudi na watu 300. Wabaki watu wangapi? Mimi sitaki muzingatie hapo, nataka tu muzingatie hili ninalolifikiria mimi, kwamba wakati huo Qur'ani yashuka, mtume uko hai na munafikuna walikuwepo. Hivi leo kusio na wanafiki? Yaani hii dunia ya leo sisi watu wote waumini tu hapa, sio? Basi wale wale wapo paka leo. We omba tu, sio miongoni mwao. Wallahi mimi nakwambia, kwenye haya yanayoendelea ukijipata we hata dua huombei, jishuku nafsi yako. Kwa sababu Uislamu ni chain. Uislamu ni cheni moja. Innamal mu'minuna mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid. Hivi ndivyo mtume wetu alivyotupa habari kwamba waumini kwenye kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kusikitikiana ni mfano wa mwili mmoja. Kiungo kikiuma mwili mzima unakesha na homa. Ndivyo mfano tuliopigiwa. Kwa hiyo wale, suali ni hili, ni ndugu zetu si ndugu zetu? Niwaulize swali lingine, inshallah wawe si ndugu zetu, mfano si Waislamu, lakini ni wanadamu wamedhulumiwa ardhi yao, twafaa kuwaunga mkono? Hatufai Kiislamu? Je, ikiwa ndugu zetu? Huo ushujaa ndio tumeukosa leo, wa kusema kalimatu haq peke yake. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa sifa zake, katika tabia zake bora kabisa, alikuwa ni mtu shujaa. Kwa la Mungu haogopi binadamu, kwa la haki haogopi lawama. Sifa yake nyingine, salawatu rabbi wasalamu alayhi, arrahma. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwingi wa rahma, mwenye sikitiko. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minin raufur rahim. Rahma. Waislamu wote wanafaa kujipamba na hii sifa na hii tabia. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Tunapomsifia mtume ni shujaa, haigongani na kuwa amekosa rahma. Na tunapomsifia mtume ni mwingi wa rahma, nayo pia hilo la kuwa na huruma kwake halipelekei akawa shujaa na mkali panapohitajika kuwa mkali. Yote alikuwa nao mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sisi tu tusimpe Mchukue mtume pale tunapomtaka sisi. Wataka kutetea udhaifu wako, uenda kueleza mtume alikuwa ni rahimu. Mtume alikuwa ni rahimu kwa dhalim. Mtume alikuwa rahimu kwa maadui. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar. Kuffar hapa moja kwa moja ni wale wanaotupiga vita. Hapa hawazungumziwi kuffar wale wanaoishi na sisi kwa amani, wanazungumziwa wale wanaotupiga sisi vita. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asl ni mtu mwenye rahma, tena rahma mpaka kwa hao ambao hawataki kusilimu, kwa hao sio kwa Uislamu. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikia mpaka kuwapiga vita maadui ni wale waliofikia kumwanza, lakini pamoja na yote aliyofanyiwa bado alikuwa anawalingania na hajakata tamaa, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Na hii ni kuambiwa sisi kuwa lazima tujipambe na sifa ya rahma, hasa tukiwa ni walinganizi, hasatan kwa ndugu zetu, wawe na makosa, wawe wamepotea, bado tuwahurumie ndugu zetu. Tubebe ile rahma ya kuwatakia mazuri, tubebe rahma ya kuwa hatutaki wafikiwe na adhabu, tuwe na rahma ya kuwahurumia wasende wakafa hawa kuonana na Mungu, na Mungu kwa hasira na wao na hayupo radhi na wao. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad hivyo ndivyo alivyosifiwa, fabima rahmatin min Allah linta lahum rahim, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Na mifano ya mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni rahim ni mengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahim bi ummatihi, yatawajjah ila Allah wa yad'u li ummatihi, anamlekea Mungu wake akiombea umma wake. Subhanallah, akiombea umma wake. Mlishapata kumuona mtu yuwahurumia mpaka kizazi ambacho hajakiona? Nyote mnajua habari ya mtume alipokwenda Taif. Angalieni rahma zake. Alipokwenda Taif, alipokelewa mtume sallallahu alaihi wasallam na tofauti alivyokuwa anadhania. Maana yeye alikwenda kule kwenda kutafuta nusra, lakini alichokwenda kukutana nacho kule cha ajabu, alipokelewa na upinzani mkubwa na mipango tayari ya kudhalilishwa, kutukanwa na kupigwa. Na Aisha amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni siku gani hutoisahau kwenye maisha yako? Akaitaja siku ile ya Taif. Siwezi kuisahau kwenye maisha yangu, namna ya ndugu zake walivyomfanya. Walimpiga, damu ilimwagika kutoka kwenye kichwa ikatotesha viatu vyake. Huyo mtu amekwenda kuwapelekea kheri, hivi ndivyo alivyofanywa. Lakini walipokuja wale malaika baada ya kuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake aliomba akamshtakia Mungu wake. Mwisho wa dua yake alimwambia, ya Rabb, mimi sijali kwa yote madamu wewe uko radhi na mimi. Kukateremka kikosi kizima cha malaika wakiongozwa na nani? Jibril na Malakul Jibal. Aulizwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwafanyeje watu wa Taif? Wakumbuka alivyojibu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam awahurumie mpaka kizazi kinachokuja. Asema la'alla Allah an yukhrija min aslabihim man ya'budu Allah la yushriku bihi shay'a. Msiwafanye chochote, msiwaadhibu. Huenda migongoni mwao wakazaliwa generation, watoto watakaokuja ambao hawatamshirikisha Allah. Ndeni Taif mukaangalie leo. Ile ni rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angesema, manake aliambiwa ukitaka tunaweza kuwasaga hawa na majabali mawili hawa, ikawa hakuna kitu kinaitwa Taif. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam rahim hata kwa watakaokuja. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahim kwa umma wake mpaka yaum alqiyama, siku nzito, siku kila mmoja atakuwa afikiria nafsi yake. Anbiya wote, watu watakwenda kwa manabii wote, waende wakaombe shafaa kwa Allah, asimamishe hukumu tu kwa sababu ya haul na vitisho vya hiyo siku. Na kila nabii anaendewa anasema nafsi nina yangu mimi, illa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ummati ummati ummati, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam rehma zake ndo zilidhihirika zaidi kwenye msamaha aliyokuwa nao, kuwahurumia mpaka waliomkosea.
akiwa na tamaa kwamba hawa kwa njia hii wanaweza wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nao ni katika fathu Makka, msamaha wa kihistoria. Mtume alitolewa kwao. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitolewa kwao akiwa mnyonge kabisa, katika zile mawaqif ambazo zilimtoa mtume wetu Muhammad machozi salawatu rabbi wasalamu alayhi, ni siku alipotolewa kwao Makka. Aligeuka kuitazama Makka na huku yatoka na machozi anamtoka, anaiambia Makka, nakupenda na leo si watu kunitoa nisingetoka. Kilichomtuliza roho ni ahadi ya Mungu alipomwambia kuwa tutakurudisha, sisi tutakuregesha Makka. Mtume alikwenda akapambana alipopambana mpaka ikaja siku ya Fath Makka. Mtume hakuja Makka kwa sababu eti wote wamemkubali. Alirudi Makka kwa sababu alikuwa na nguvu. Manake aliingia na milango yote minne ya Makka, 10,000 wakiongozwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni siku angetaka kulipiza kisasi, basi hakuna hata mushrik mmoja angebaki Makka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam lengo lake kubwa ni da'wa, lengo lake kubwa ni dhulm iondoke, lengo lake kubwa ni Allah peke yake aabudiwe. Alivunja vunja masanamu yale, kisha akasimama mbele ya wale Makureshi, ndio wale wale waliomwekea vikwazo na njaa, ndio wale wale waliomtusi, ndio wale wale waliomwita majina tofauti tofauti, ndio wale wale waliowapiga masahaba zake, ndio wale wale waliomtoa katika ardhi yake anayoipenda, na wako mbele yake sasa, na ana jeshi 10,000. Aliwaambia, ya ahla Makka ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Haya, niambieni sasa, kimya. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhani nitawafanya nini leo? Sikizeni jawabu, walimwambia akhun karim wa ibnu akhin karim, tutaraji mazuri kwako tu, wewe ni mtoto mzuri. Natoka hapo mwanzo walikuwa wanajua ni mtoto mzuri, lakini ukafiri sangine hufinika mtu asione haki na chuki zile, lakini ukweli unapodhihiri urongo unajitenga. Walimwambia wewe ni mtoto mzuri, wa ibnu akhin karim. Na hii ndio jawabu walioipata kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nimewasamehe, nendeni. Walisilimu wengi wengi, walisilimu wakaingia kwenye Uislamu. Wa hadha alhadaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana malengo ya uadui usiokuwa na malengo au roho ngumu ya kutaka kuadhibu watu. Malengo yake makubwa ni da'wa. Hata alipomtuma Ali radhiallahu anhu kwenda Khaybar, alimwambia Ali, ukifika kule kwanza wafanyie da'wa, waite kwenye Uislamu, usipambane nao, waite kwenye Uislamu, watakapokataa ndio upambane nao. Ali alivyokuwa yuondoka sasa, angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam malengo yake yako wapi. Ali yuondoka, washazungumza, washamalizana, okay ya Rasulullah, nimekufahamu, naenda kwanza nitafanya da'wa. Ashaondoka yuenda, amwambia ya Ali, walladhi nafsi biyadihi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri ni'am. Zingatia hili Ali, lau Mungu atamuongoza mmoja tu kwa ajili yako ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko ngamia wekundu. Yani hili la da'wa usilidharau, kumbuka hili kama lau Mungu atamuongoza mmoja wao aione haki, basi ujue kwa Mungu umepata ajr na thawabu kuliko ngamia wekundu. Salawatu rabbi wasalamu alayhi. Huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili latupa nafasi kubwa ya sisi kuwahurumia, hasatan ndugu zetu wanaoadhibiwa, wenye mitihani, wote hawa tuwahurumie. Walio kwenye madhambi tuwafanyie dawa kwa utaratibu na kwa upole, ili waione haki iko wapi. Wewe hujakuwa wakili wa Mungu, wa kutaka kusaitir kwa wanadamu na dhiki na shida na mashambulizi, bal kufikia hata kuhukumu watu. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Kuna wengine wakikaa kwenye meza kama hii, yuajichukulia yeye ni muwakilishi wa Mungu hasa, kulazimisha watu na kufanyia watu hujumu na kuwashambulia, bal hata na kuwahukumu pia, na mwisho akajisahau nafsi yake pia. Unapopewa nafasi ya kuzungumza na watu, hujakuwa mbora wao, yenyewe ni fitna kwako, hiyo ni mtihani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani atakayeadhibiwa zaidi kesho yaum alqiyama ni nani? Ni mwenye kuamrisha watu mazuri, kisha mwisho ije idhihiri kwamba yeye amrisha lakini hafanyi, ama yuwakanya watu mabaya kisha yeye yuwafanya hao mabaya. Kwa hivyo hii si nafasi ya kujiona wewe umekuwa na usafi na ubora na ujub, abadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii itakuwa ni ya mwisho kwa sababu muda hauturuhusu tena, tumalizia hili katika sifa zake, kwenye tabia zake kwa ujumla, salawatu rabbi wasalamu alayhi, alikuwa ni mwingi wa subra, na mwenye kusubiri ni adhim haqqan, mwingi wa subra. Na subra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wallahi ni kielelezo kwetu sisi sote, tena subra zote. Manake tukaangalia mitihani iliyomsibu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa matakwa ya Allah, masaib ya kujaribiwa, wallahi hakuna mfano wake. Wewe kama leo umesibiwa kwa kuwa umefiwa na wazazi wako, Mtume alizaliwa hana baba, na alifiwa na mama yake ana umri wa miaka 6, kisha akafiwa na babu yake ana umri wa miaka 8, kisha akafiwa na ammi yake kwenye kipindi anachomhitaji, kisha akafiwa na mke wake kwenye kipindi anachomhitaji, kisha akafiwa na watoto wake wote. Wote Mtume aliwazika isipokuwa mmoja peke yake ndiye alimzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Fatima. Hivyo wewe kama wajihisi umepata msiba, unajua mimi ninafiwa baba yangu, wewe mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si mchezo uzae watoto 7 na uwazike mmoja baada ya mwingine. Yuko baba anayetarajia hilo? Yuko baba anayetarajia yeye awe huzika watoto wake? Kila mzazi ataka afe yeye, watoto wafanye nini? Wamzike. Lakini Mtume aliwazika watoto wake isipokuwa mmoja peke yake. Ni mtihani, si mtihani huu? Utanitajia mtihani upi huu wetu sisi leo? Kushambuliwa na watu, watu wa kutukana, sijui nini. Yupo aliyepata matusi zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume wa Mungu leo apata mtihani wa kuzushiwa mke wake mzinifu. Mchezo? Jiweke hiyo nafasi wewe. Ghafla tu Zanzibar nzima watu kuangalia kwa mke wako ameshikwa na mwanamume fulani, tena kiurongo. Ashafikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hilo. Kupigwa. Mwajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikwa hana meno ya mbele mawili. Kipigo alichopata Mtume sallallahu alaihi wasallam Taif ilikuwa ni rehema zake Allah azza wa jalla. Mungu ana jambo lake lazima litimie. Lakini mtu kupigwa paka mwisho kumshtakia Mungu, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Haya, hii dua ukiisoma wallahi kwa moyo utalia. Mtume wa Mungu, yote haya yamemfika, kupigwa, kutusiwa, mpaka kutolewa kwao. Kuna msiba gani mtume hujamfika? Kama ni yule aliyojaliwa na Mungu au misiba iliyopitia wanadamu kwa kuudhiwa yeye. Lakini alikuwa anatekeleza tu aya hii, fasbir sabran jamila. Alikuwa anasubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sifa hii tukiwa tutajilazimisha nayo itatusaidia kwenye mambo mengi, kwani vita vinavyotokea katika jamii ni ukosefu wa subra.
Talaka zinazotokea kwenye familia zetu ni ukosefu wa subra, bal hata maasiya, madhambi na uzito kwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ukosefu wa subra. Kwa hivyo hii ni mojawapo katika sifa ambazo hazungumzwi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezewa sifa zake, ila hili lazima litajwe kwa sababu latoa mfano mkubwa kwetu sisi sote. Yaani wewe kwa jinsi utakavyopata mtihani kwenye hii dunia, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kafikwa na mtihani zaidi yako. Kama kuna mtu hapa ajihisi yeye ana mtihani amepata zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anyoshe mkono tumuone. Tuhisi kweli mwenzetu huyu tufaa kumwombea dua sote. Mmoja tu anyoshe mkono aseme mimi nina mitihani ambayo Mtume hakuyapitia. Maana yote yalimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatufundisha kusubiri. Haya yote tuliyozungumza na mengine mengi ambayo tumeyaacha kwa sababu ya muda, nataka nimalizie na kusema wajibu wetu sisi ni nini baada ya kupata kujua sifa kama hizi, ili tumalize muhadhara. Wajibu wetu ni kusikiliza na kufahamu. Tukisha kusikiliza sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukazifahamu, basi tujue kwamba huyu ndiye afaaye sisi kumfuata. Tumpende, tumfuate. Hapo ndo kwenye mafanikio. Tumpende, tumfuate, tumtetee, tumuige. Mnaona haya ndio yataja yote haya, kila mmoja kwenye hili ni darsa nyingine nzima ya saa moja. Tukisema tumpende, mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenyewe ni darsa kamili hiyo. Tukisema tumfuate, maanake haiwezekani kupatikane mapenzi kusipatikane kumfuata. Maana anayempenda mtu hufanya nini? Humfuata. Hiyo ni darsa nyingine nao ndefu. Tukisema tumtetee, haiwezekani tumfuate mtu tunayempenda, tusikie kuna watu wanaomtusi na kumteremsha daraja na kumtaja kwa majina asiyokuwa nao, sisi tubaki tumenyamaza tu, tusimtetee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala haikutokea kamwe kwa masahaba. Masahaba ilikuwa roho zao wamezishikilia mkononi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wako tayari wafe, lakini wasisikie mtu yoyote wanamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uovu. Lakini dunia ya leo, kila leo watu hututukania mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwajua kwa nini hakuna linalotendeka? Kwa sababu mapenzi yetu kwake si ya ukweli. Tungempenda, tungemfuata na hatimaye tungekuwa tayari kufa kwa ajili ya kumtetea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na la mwisho ndugu zangu ni kumuiga. Mimi ningeomba tu Mwenyezi Mungu atujalie sote tumweke mtume sallallahu alaihi wasallam mbele kwenye kila jambo letu. Wewe jiangalie pale upo, pale ulipo, wewe ni mfanyabiashara mathalan, basi muige mtume sallam alikuwa vipi kwenye biashara. Mungu amekujalia una mke, muige mtume sallallahu alaihi wasallam, msome mtume sallam. Iko hapa nimeiacha. Moja katika sifa za mtume ni kuamiliana na wake zake, lakini kwa sababu ya muda nimeacha, hatukuweza kueleza. Lakini msome mtume alikuwa akiishi vipi na wake zake. Shida yetu sisi, wewe ukiwa manager kwenye kampuni yako ile, au ndio boss mwenyewe, unavyoamiliana na wale wafanyakazi ndio vile vile ukirudi nyumbani utakuamiliana na mke wako. Pressure bwana, mimi kule kazini na hapa ni nyumbani. Ukifika nyumbani ile kofia ya kazini ivue, vaa kofia ya mume. Kuwa ni mtu atifi, romantic, mwenye maneno mazuri kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imepokelewa kwa Mtume kwamba akiingia nyumbani, jambo la kwanza ana hug wake zake na kuwabusu. Fanya hivyo, nenda ukaoge, akibadilisha hiyo nguo iliyokuwa na majasho kutoka asubuhi, vaa vizuri, paka perfume yako mzuri, mwambie nana njoo tukae pamoja, kama ni kuangalia TV. Bali sitoshe, mwambie hebu kaa kidogo nikulalie kwenye mapaja yako mimi. Wahakadha ndivyo, na hivyo ndivyo wanawake wanavyopenda kuamiliwa ndani ya majumba. Amiliana na mkeo kwa namna hiyo, uangalie kama hutofurahi kwenye maisha yako. Lakini wengi wetu ndio hivyo, ukitoka kule hospitali, kwa kuwa wewe ni watibu na wagonjwa, ukiwa nyumbani mke wako pia mfanya kama mgonjwa. Ukiwa Ukiwa manager kule, ukija nyumbani ukali wa wafanyakazi wote wajammalizia mke wako. Ukaenda baharini ukivua vumba la samaki lote mletea mke wako huko ndani. Wanuka ushikiki. Wewe huko nje kuwa unavyotaka kuwa akhi. Wengine kama ni watu wa maboksa na mazoezi, basi akija mke wake ndio humjaribu na mangumi huko. Kisha tunataka nyumba zetu ziwe, tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Popote pale ulipo, fanya biashara, imam, kiongozi, Mtume wetu ni kielelezo kwenye maisha yetu yote. Mimi naona nikome hapa. Sisemi ya maisha, maneno mazuri hayaishi. Mpaka alfajiri tunaweza kuzungumza hapa. Lakini nikome kwa sababu ya wakati, ili tuweze kuswali, kuna na mengine tukayafanya. Mimi naomba dua zenu pia, mniombee Mwenyezi Mungu. Kama Mungu alivyonileta hapa salama, nirudi kwetu salama salimini. Mungu atukubalie inshallah dua zetu, bila kuwasahau ndugu zetu walio Gaza, Palestine. Kuwaombea Mungu ndilo la mwisho kabisa tunaloweza kuwafanyia. Hatuna uwezo, hatuna kuwa tutawapelekea silaha, hatuwezi kuwapelekea chakula, hatuwezi kuwapelekea dawa, dua pia hatuwezi kuwaombea. Basi tuwaombee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuongoze sote katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu atutie ndani ya nafsi zetu mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wagonjwa wetu Mwenyezi Mungu awape siha na afya, walio mbali Mungu awalete karibu, wenye haja zao Mungu awatimizie, wenye matatizo Mungu awatatulie, wasiooa Mungu awajalie wapate wake wema waoe, na kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu ampe haja zake. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.